Jua wapo waliobadilisha dini na yote sababu ya kupenda, na wapo waliokimbia hii dunia sababu hiyo hiyo. Wenzako nakupenda sana, unajua na mambo mengi unafanya.
Okay, bado ni shamra shamra zile zile za King Kiba miaka 15 ambayo inafanyika hapa hapa Next Door Arena. Tunasikia bwana, ukinunua tiketi mapema unapewa na more fire moja. Umenielewa vizuri eh? So wewe jipatie tiketi yako mapema kabisa kwenye vituo ambavyo vitatajwa anytime. Simple the boy. Pia washikaji zangu Vunja Bei, wacha niwape shavu kwa ajili tu ya kunifanya na ng'aa kama unavyoona, yani ukipita pale tu Kinondoni studio, ukadondoka zako Sinza madukani pale utakuta Vunja Bei, utachukua vitu vyako kwa bei rahisi sana. Huyu hapa ni Kayumba. Ni aje mzee wangu?
Poa poa, vipi bwana?
Kama kawa.
Shwari kabisa.
Mzuka eh?
Kabisa kabisa.
Eh bana, umekuwa familia ya Team Kiba eh?
Ni brother yangu sana, namkubali. Yeah.
Ni kabla ya kutoka TMK au baada ya kutoka TMK ndio ukabidi utafute yani backup ya Kiba?
Baada ya kuanza kupambana mwenyewe, unajua katika muziki unatakiwa ukutane na watu wengi, kwa sababu kwanza Alikiba ni mtu ambaye amenizidi sana katika muziki. Ameanza muziki, mimi naweza kukuta ameanza muziki mimi natambaa na kunya kwa mafungu. Unajua ya.
Ndio.
Kwa hiyo ni mtu ambaye nina umuhimu pia kuwa karibu naye kwa sababu ni bro. Sawa.
Hebu tuzungumzie tarehe 29. Wewe ni mmoja ya maperformer ambao wanaperform kwenye jukwaa ambalo Kiba anatimiza miaka yake 15. Hebu tuambie wewe kwako umeichukuliaje, nini tutegemee?
Kiukubwa sana, macho kiukubwa kwa sababu kwanza ni show kubwa. Show kubwa, na pia nafikiri nikifanya itaniongeza zaidi, nitazidi kuwa mkubwa. Kayumba atazidi kuwa mkubwa. Kwa hiyo ni jambo zuri na mimi nimelipokea vizuri na nitafanya kitu kikubwa sana.
Tutoke kidogo kwenye show. Kumekuwa na tuhuma nyingi sana mtaani. Sijui ushakutana nazo za mahusiano ya Irene Uwoya?
Zipi hizo? Yepi? Bwana, sijakutana nazo.
Sio kweli.
Sijakutana nazo kabisa.
Lakini mna ukaribu wowote na Irene?
Karibu upo.
Upi?
Ni mshikaji wangu, ni shabiki yangu, napenda muziki wangu. Yeah.
Mara ya mwisho kukutana na Irene Uwoya ilikuwa ni wapi? Mliongea nini na mnawasiliana kwa muda gani maybe?
Mara mwisho kukutana naye katika ofisi yake anatengeneza, kuna baa yake anatengeneza. Kwa hiyo nikutana naye pale. Nafikiri tuliongea tu kuhusu masuala ya kazi, anapenda kazi zangu, ni vitu kama hivyo, anishauri, kuna vitu akanishauri. Yeah. Ni hivyo tu.
Hamjawahi kutoka out? Tu ya kweli, hata kuna out nini na vitu kama hivyo.
Out. Out hatujawahi kutoka.
Kama umeifikiria.
Hatujawahi kutoka. Sasa kama ningetoka si ningekwambia mzee. Simple tu ningekwambia.
Hujawahi kumtamani?
Kwanza ni mwanamke mzuri, lazima mtamani kaka. Mzuri. Tamani lazima.
Bahati mbaya akadondosha labda neno, bwana mi niko tayari bwana. Are you ready?
Hatuna ukitunukiwa unajitunuku pia. Kwa hiyo ikitokea fresh.
Nasikia kwenye show ya tarehe 29 Irene Uwoya ndo anakuvalisha.
Kwanza ana duka yule mzee, mimi sijui kama ana duka. Sidhani. Mimi navaa mwenyewe.
Sasa kwenye urafiki ambao mko nao mpaka leo tunashindwa hata unajua yeye anaonekana ni mtu fulani wa designer, yani kaamua kujikita kwenye muonekano, so anaachaje kukunogesha yani ile kimtindo, yani anaachaje yani?
Hiyo anaongea binafsi yake yeye, kama akiamua, lakini siwezi kusema eti siku fulani anivalisha mtu fulani hapa. Hapana. Yeah.
Lakini una wish.
Ikitokea tunavaa, kwani si nguo zinatolewa tunavaa tu. Kwani nini kikubwa? Si nguo ikitokea anataka nivalishe nguo nitavaa.
Unamuogopa Dogo Janja hivi kuongea ukweli kwamba bwana mimi na Irene Uwoya ni wapenzi?
Hiyo unaongea wewe bro. Namna mtu unamuogopa. Na ukweli katika ukweli, ukweli kabisa unajionyesha. Kwa hiyo kama kweli utajulikana kama ni kweli, kama uongo utajulikana kama ni uongo. Yeah.
Lini ambapo utakuwa tayari yani kutuambia ile bwana Janjaro, mi nimeona umekosea hapa, mimi kama ndugu yako wa karibu nini, nikaona dada kwa sababu pia na vitu vingi anavyo Ilisha kwangu utakuwa tayari lini? Uko tayari kutuweka wazi kwamba jamani, sasa mimi Irene Uwoya namtangaza mwanamke wangu rasmi?
Sasa siwezi kuongea kitu ambacho hakipo na siwezi kuongea uongo. Yeah, hivyo tu.
Kwa ni urafiki tu
Urafiki tu, hamna jingine.
ambao umeanza lini?
Urafiki umeanza muda tu.
Kutembeleana lakini
Natembeleana kawaida. Si mshikaji? Au mtembelee mshikaji wako?
Inawezekana.
Ni dhambi kwa kumtembelea mshikaji wako?
Sio dhambi.
Kabisa.
Unaweza kutuambia kuhusiana na tarehe 29, wewe binafsi yako, kwa sisi mashabiki wako?
Kwanza muje kabisa, yani mujae, kwa sababu kwanza tutafanya kitu kikubwa. Mimi pia nitakuwepo kufanya kitu kikubwa zaidi zaidi. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana sana sana. Kwa hiyo msogee Next Door Arena. Pasuko.
Hatari mama.